Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kuisherekea ama kuifurahia siku hii ya wapendanao ambao ni tarehe 14 mwezi wa pili 2025. Kipindi hewani ni Live Theater, maisha na upasuaji, ambao tunakwenda katika kila siku za wiki kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo siku ya Ijumaa tunafunga tamati kwa wiki hii hapa. Lakini kubwa kuliko kwa siku ya leo tunazungumza nini maana ya Valentine Day ama siku ya wapendanao. Unaielewa vipi? Unaelewa nini ambacho kinatakiwa kifanyike katika siku hii? Najua kila mtu ana uelewa wake, kila mtu ana maana yake, lakini leo tupo na mwanasaikolojia ambaye atakwenda kuzungumza ili uweze kujua pengine unachokifahamu sicho ambacho kinatarajiwa au kipi ambacho kinazungumzwa. Nikwambie tu endelea kusalia na sisi kuanzia sasa mpaka pale tutakwambia muda sio rafiki. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na sawa, tunakwenda kuliamsha gurudumu hili kwa dakika kadhaa ambazo tunaweza kuwa humu ndani kuzungumza mengi. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uendelee kupata kila ambacho kinafanyika humu ndani kwenye maisha na upasuaji. Leo tunapasua kwa kina zaidi kuhusiana na masuala mazima ya Valentine Day. Karibu sana.
Asante.
Ndio, watazamaji wangependa kukufahamu wewe ni nani na unashughulika na nini?
Ya, nashukuru. Mimi kwa jina naitwa Edward Mwendamseke.
Ndio.
Mimi ni mwanasaikolojia
Ndio.
tokea shirika la EPAO na jina langu maarufu la kazi naitwa Stress Manager.
Stress manager.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Mada mezani tunazungumza kuhusu maana ya Valentine Day ama siku ya wapendanao. Ni nini?
Sitatumia sana neno la Kiingereza, nitatumia sana Kiswahili.
Ndio.
Ukizungumza siku ya wapendanao
Ndio.
inaonyesha kwamba ni siku maalumu ya hao wanaopendana.
Okay. Okay.
Lakini kwa tafsiri hiyo ni tafsiri ya jumla.
Ndio.
Lakini tafsiri ya mtu, kuna tafsiri ya mtu mmoja mmoja pia, lakini kulingana na jamii yetu.
Ndio.
Kwa mfano ukizungumza swala la kupendana ni swala ambalo mimi naamini linatakiwa lifanyike kila siku.
Yeah.
Na kwa sababu upendo ni hitaji kubwa sana la mwanadamu.
Ndio.
Ndio.
Mtu akikwambia anakuchukia, maanake ni kinyume cha kukupenda.
Yeah.
Lakini kupendwa na kuchukiwa huwa ni kunaleta hisia. Kupendwa kunaleta hisia chanya na kuchukiwa kunaleta hisia hasi.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaposikia neno kupendana au siku ya wapendanao, mimi naona ni siku ambayo pengine tuifanye kuwa siku ya kufanya tathmini ya hao au sisi tunaopendana.
Ndio. Okay.
Kwa sababu upendo ndo nimesema ni hitaji la mwanadamu, na najua leo kuna watu watakuwa na msongo wa mawazo kwa sababu hilo hitaji pengine lina changamoto au linaonekana linakosekana.
Okay. Ndio. Yeah. Ndio.
Na litawasumbua sana kwa sababu kuna watu wana mihemko ya hii siku, kuna vitu wanafanya, kuna vitu wanaonyesha kwenye jamii ambavyo vinawaonyesha wale wengine ambao hawana hiyo mihemko kwamba kuna kitu wanakosa.
Sana. Yeah. Yeah.
Na kama ni hitaji, maana yake ni kwamba kama mtu akikosa hicho kitu, kuna hali fulani atajisikia.
Ndio. Yeah.
Na kama nilivyosema, upendo ni kitu ambacho kina nguvu sana.
Ndio.
Ukisoma hata kwenye Biblia kuna mahali panazungumza kuhusu habari kwamba upendo una nguvu kuliko mauti. Kwa maana ya kwamba upendo ukikosekana unaweza ukasababisha mtu akapata mauti.
Ndio.
Kwa nini?
Mauti.
Ile nguvu iliyo ndani ya upendo inaweza ikasababisha mtu akachukua maamuzi ambayo sio sawa. Kwa hiyo ni kitu tunavyokizungumzia, tunavyokifanya siku ya leo, tukifanye kwa umakini, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikaleta kesho zikawa kuna story ambazo zitaleta changamoto.
Yeah. Ndio.
Na ninavyosema tunapaswa kupendana kila siku ni kwa sababu ni hitaji la kila siku. Yaani nafikiri ni zaidi ya chakula, kwa sababu ukikosa upendo hata kama chakula kikiwepo unaweza ukakosa hamu ya kula na unapata msongo wa mawazo.
Yeah.
Na nafikiri kwa sababu hisia ya upendo ni hisia tamu sana. Na kuna wakati fulani nimewahi kuulizwa mahali swali kwamba kuna hizi changamoto ambazo zinasababishwa na mahusiano na upendo, zinapelekea watu wengine hata kuchukua hatua ya kujidhuru au kutoa uhai wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nikasema hivi, kwa sababu mimi mwenyewe ni binadamu na nimewahi na ninaendelea kufurahia upendo, ni kwamba upendo ni kitu ambacho binadamu amepewa kama zawadi ambayo anatakiwa kuifanya kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Okay.
Lakini kunatakiwa tu kuwepo na umakini wa matumizi mazuri ya akili katika kufanya hayo. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni siku nzuri, nimeona watu wameposti, nimeona hata ukipita mjini unakutana na rangi ambazo kawaida huwa hatuzioni, tumeziona leo.
Okay. Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo niseme tu watu wafurahie, lakini tujue kwamba hili ni hitaji la mwanadamu la kila siku.
Okay.
Kwa hiyo leo tufanye tathmini. Ikiwezekana tuanze kuwa na tabia za kuwa na upendo wa kila siku.
Sio tu tarehe 14.
Huo sasa utakuwa sio upendo, utakuwa ni upendo wa siku ya tarehe 14.
Okay.
Ndio.
Ndio.
Sawa, je, unaona siku ya Valentine ni moja ya siku ya kudumisha upendo zaidi?
Tunatakiwa kudumisha kila siku.
Ndio.
Nimesema leo tuifanye kuwa siku ya tathmini ya yale tunayoyafanya kwenye upendo kila siku.
Ndio.
Unajua hata kwenye taasisi mbalimbali kuna siku ambayo watu wanafanya vikao kufanya tathmini ya wiki na nini.
Ndio.
Yeah.
Tuifanye hii ni siku ya kufanya tathmini. Kudumisha, tutadumisha ikiwa tutagundua kwamba kuna changamoto baada ya kufanya tathmini, lakini pia tutaendelea kufanya kile ambacho tunaweza kufanya na kukiboresha zaidi.
Ndio.
Kwa sababu upendo huwa unaanza alafu unakuwa na kuongezeka kila siku.
Yeah.
Na siku zote kitu chochote ambacho kinaanza kina mwanzo huwa kina mwendelezo na mwisho huwa kina mwisho wake. Kwa hiyo tunaangalia sana hii kitu kimeanza, lakini je, tunawezaje kukifanya kiwe endelevu kila siku?
Okay.
Kwa hiyo leo ni siku ya kufanya tathmini. Kwa nini upendo uwe ni jambo endelevu?
Okay.
Sawa, labda unaweza ukatuelezea Valentine ipo vipi katika upande wa kisaikolojia?
Kisaikolojia ina mguso wa namna tofauti tofauti, inategemeana na mtu.
Okay.
Kwa sababu leo inawezekana kuna watu wakakutana na changamoto ya afya ya akili kwa sababu kuna jambo limetokea.
Okay. Ndio.
Nimeona kwenye mitandao kuna messages zimeanza kutengenezwa ambazo zinaonyesha kwamba wengine watapata hizo message, na niseme tu wale ambao watapata hizo message maisha yaendelee.
Yeah. Yeah.
Kwamba mtu anaweza leo asijibu message yoyote, anaweza asipige simu.
Ndio.
Sasa hiyo inaweza ikaleta mkanganyiko, na kwa kawaida taarifa yoyote inapoingia kwenye ufahamu wa mwanadamu huwa inaleta tafsiri ya hisia ya namna fulani.
Ndio.
Kwa mfano wale ambao wana wapenzi, wale ambao wanadumisha huo upendo, wana tafsiri yao kwa siku ya leo.
Yeah.
Lakini wale ambao wana changamoto kwenye hayo maeneo, nimesema iwe ni siku ya kufanya tathmini.
Ndio.
Tathmini.
Lakini wale ambao hawapo kwenye hayo maeneo waangalie mazingira ya leo yakoje ili waweze kuingia katika namna ambayo inafaa. Lakini nimesema ni hitaji la binadamu la kawaida. Kwa hiyo tutengeneze msingi wa kufanya upendo uwe ni jambo letu la kila siku.
Ndio.
Kwa kisaikolojia inagusa maeneo yote, mtazamo chanya na mtazamo hasi pia.
Naje. Yeah.
Leo utaona kuna watu wataandika message ambazo zinaonyesha kwamba wamekata tamaa kwenye hilo eneo.
Yeah.
Ndio.
Kuna watu hii siku wanasema leo ni Ijumaa.
Yeah.
Si umenielewa eh?
Ndio.
Ndio.
Sasa unaweza ukaona sisi binadamu mara nyingi tukiwa tunapitia changamoto huwa kuna kitu tunasema tunakataa ukweli, tunasema tuna deny.
Ndio.
Yaani mtu akikwambia leo ni siku kama siku zingine, ukifuatilia nyuma yake kuna kitu ambacho kinamfanya leo iwe Ijumaa na sio iwe Valentine.
Kinamfanya iwe hivyo.
Si umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kisaikolojia ina mambo yote mawili, ina mtazamo chanya lakini pia ina mtazamo hasi ambao unaweza tutaona hayo matokeo leo hii au kesho, tutaona vitu vitakavyokuwa vinaonekana.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sawa, sawa, tutakuja kwako, tutakuja kwako, tutakuja kwako.
Ni okay.
Unaweza ukatuelezea labda mahusiano ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaathiri mfumo wa akili, yani msongo wa mawazo.
Kwanza kabisa tunapozungumza kuhusu labda masuala ya stress au msongo wa mawazo, duniani vimefanyiwa tafiti vyanzo vya msongo wa mawazo vikakutwa ni vitu vitatu
Okay.
Ndio.
ambavyo hivi vinapita kwenye jamii zote.
Okay.
Wakasema cha kwanza ni muda, cha pili ni fedha, cha tatu ni mahusiano.
Ndio.
Kwa hiyo manake sababu tatu ambazo zinaonekana zinagusa jamii zote duniani za kusababisha changamoto za afya ya akili na msongo wa mawazo
Mhm. Ndio.
Ndio.
ni hizo tatu.
Tatu.
Umeona hapo kuna nini? Kuna mahusiano.
Mm.
Na mahusiano nimesema ni kitu ambacho kinagusa maisha ya watu kwa nguvu kubwa sana.
Ndio.
Ndio.
Labda kwa mtu ambaye hajawahi kuhusiana anaweza asielewe, lakini kwa mtu ambaye anafahamu anajua. Kuna mahali kunakuwa na chuki, kunakuwa na furaha iliyopitiliza kwa sababu ya mahusiano.
Yeah.
Na kitu chochote ambacho kinakufurahisha kikikosekana kinaleta, yani ukubwa wa kitu kinachokufurahisha unategemea pia kiwango hicho hicho cha ukubwa wa kitu kitakacho kuchukiza. Na ndio maana watu wanaingia kwenye mahusiano alafu Yakifika mahali yameishia mahali fulani,
Sawa.
Mm.
unaona kuna chuki kubwa sana inajitokeza.
Inajengwa.
Unajiuliza huyu mtu hajazaliwa naye, hajakuwa naye, kakutana naye ukubwani. Hii chuki inatoka wapi?
Mm.
Ni kwa sababu ya ile nguvu ya upendo au mahusiano yaliyojenga ndani ya mtu.
Yeah.
Kwa hiyo bila kubisha,
Mm.
Ndio.
mahusiano ni chanzo kikubwa sana. Mimi nimekuwa nikifundisha masomo mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali
Yeah.
Ndio.
kuhusiana na msongo wa mawazo. Nikiwa nafundisha hivyo vyanzo, mara nyingi chanzo cha mahusiano huwa naweka mwishoni kwa sababu najua kitakuwa na mjadala mrefu
Mm. Mrefu.
Mkubwa.
sana.
Mm.
Okay.
Na hata Jumapili tarehe 16 nitakuwa na semina na watu fulani, naenda kuzungumza namna afya ya akili inavyoathiriwa na mahusiano.
Ndio.
Mm.
Si umeelewa?
Okay.
Ndio.
Ndio.
Mahusiano ni kitu ambacho kinagusa maisha yetu kwa nguvu sana kama nilivyosema.
Okay.
Na tukiyafanya ipasavyo, unaona kuna ustawi mkubwa sana wa afya ya akili tunaupata.
Ndio.
Lakini tusipofanya kwa umakini, tunapata changamoto kubwa sana na inaweza kufanya na mambo mengine yasiendelee kwa sababu ya hiyo changamoto.
Mm.
Ndio, swala kuhusiana na Valentine Day, je, imejikita kwenye kundi lipi la watu? La rafiki kwa rafiki ama mume na mke ama mpenzi kwa mpenzi ama kwa watu wote kwa ujumla? Maana tafsiri ya watu wengi hata ukiangalia mtandaoni ni wapenzi ama mke na mume. Haijalenga watoto, haijalenga wazazi. Hiyo Valentine Day imesimama upande upi?
Ukiangalia, nilisema pale mwanzoni kwamba nitaizungumzia kwa jumla, lakini nitakuja kwa maalumu, maana yake watu binafsi, kundi fulani la watu.
Yeah. Ndio. Okay.
Ukiangalia kwa nature ya au asili ya jamii yetu za Kiafrika na Kitanzania, kuna changamoto kwenye eneo la masuala ya upendo.
Ndio. Yeah.
Ndio maana kuna mtu ukimwambia nakupenda, anakutengeneza maswali mengi sana kichwani kwamba kwanza
Mm.
Yeah.
anaangalia huyu ni nani, jinsia gani, kwa nini ananiambia hivyo.
Yeah.
Lakini hii inatokana na nini? Kuna historia ya namna tunavyokuwa kwenye familia zetu.
Ndio.
Naweza nikasema ukiangalia kwenye familia zetu, kuna wakati unaweza ukaishi na familia yako baba na mama, ukakua ukiwa huoni kabisa dalili zozote za upendo kwenye familia yako.
Mm.
Yeah.
Na hilo watu wengi wana ushahidi, na nimekuwa nikiongea na vijana wengi, unakuta wanapata changamoto kwenye mahusiano kwa sababu hawajapata wale tunasema walimu au role model wa kutoka kwenye familia zao kuhusiana na upendo.
Ndio.
Mimi na mfano mmoja kwamba tunapata changamoto leo, tutakuwa na heka heka sana kwa sababu watu wamebezi sana kwenye kipengele tu kimoja cha mapenzi.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Na watu wengi wanatafsiri kwamba upendo ni mapenzi,
Mm.
Ndio.
lakini upendo hauanzii kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi ni hatua ya kule mbele kabisa, lakini kuna hatua za huku mwanzo ambazo ni upendo wa maisha ya kawaida kabisa kati ya mtu na mtu.
Na mtu. Okay.
Na chanzo kikubwa cha upendo kwa mtu kinaanza ndani yake.
Ndio.
Na ndio maana hata ukisoma kwenye Biblia nasema mpende jirani yako kama nafsi yako.
Nafsi yako.
Yako.
Kwa hiyo kiwango cha wewe kujipenda
Ndio.
Mm.
ndicho kitakacho reflect kwa jirani yako au kwa mtu mwingine. Sasa tuna watu ambao ndani ya mioyo yao wana hamu ya kupendwa kuliko hamu ya kujipenda.
Okay. Yeah.
Si umenielewa eh?
Ndio.
Ndio.
Na mtu akiwa na hamu ya kujipenda na akatengeneza mazingira ya kujipenda, anatengeneza nafasi kubwa sana ya kuwavuta watu wengine kumpenda au kuwavuta watu wengine kupendana na yeye.
Ndio.
Na ukianza kumpenda mtu, ujue kiwango cha upendo unachompa ni kile ambacho kinatokana na asili ya upendo wako wewe binafsi. Ndio maana mtu aliyeumizwa anaona mapenzi ni maumivu.
Nafsi. Yeah.
Mm.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Mtu ambaye anapenda leo, anaanza kupenda leo, ataona mapenzi ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo inaanza na wewe mtu binafsi. Na ukikutana na mtu ambaye hawezi kuwapenda watu wengine, ni dalili ya wazi kwamba yeye mwenyewe hajipendi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tuanze na kuangalia nafsi zetu, ndani yetu tunashuhudiwa nini katika swala zima la upendo.
Okay. Na upendo.
Na tukianza kujifanyia tathmini sisi wenyewe, tutakuja kugundua kwamba tuna nafasi ya kurekebisha. Ndio hiyo tathmini niliyoisema kwamba mimi nahisi kwamba watu hawanipendi.
Yeah.
Je, ni kweli hawanipendi?
Okay.
Au mimi ndo sina upendo ndani yangu ambao unapelekea watu wengine kunipenda? Kwa sababu mimi nikijipenda,
Ndio.
Mm.
watu wengine wataleta majibu kulingana na kile ambacho mimi ninacho. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa wanaopeleka kwenye kipengele kidogo cha mapenzi kwa siku ya Valentine, mimi sioni kama wanakosa.
Ndio. Okay.
Wao ndio wamechagua kwamba hilo ndio eneo ambalo wao wanahisi kwamba kuna upendo.
Yeah.
Na ukirudi kwenye familia na watoto, tunatakiwa kuanza kulifanya hili kama tathmini kwamba Tunafanyaje ili watoto wajue kwamba Valentine sio ya wapendanao ambao ni wapenzi, ni swala lazima la kifamilia.
Yeah. La watu wote.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Ndio.
Na hii inaanzia kwenye ngazi ya familia. Kwa mfano, mimi na familia natakiwa leo niwaambie watoto wangu leo ni siku ya wapendanao.
Okay.
Okay, nawaambia ili wasije wakaambiwa na dunia kwa namna ya kidunia kwamba leo ni siku ya wapendanao, twendeni mahali sisi, mke wangu, watoto, watu wanaotuzunguka pale familia, tukae mahali tupate dina, labda tule, tuzungumze, tufanye hivi.
Yeah. Ndio.
Alafu Valentine itaanza kuwa na tafsiri ya tofauti kutoka kwenye familia.
Familia. Yeah.
Na nilikuwa nazungumza wakati fulani kama wiki mbili zilizopita na mke wangu, nikawa namwambia namna tunavyoishi tunatakiwa tuangalie pia watoto wetu wataishije.
Okay.
Sasa siku moja ilikuwa ni Jumapili, natoa mfano, nilikuwa kuna kitu nimefanya ambacho mke wangu hakujua kwamba nimekifanya.
Yeah. Okay.
Sasa alipozunguka nyuma ya nyumba, ilikuwa Jumamosi nafikiri asubuhi, akakuta hicho kitu kimefanya. Sasa tulikuwa tunatoka wote, akanihagi.
Okay.
Akasema, jamani nimefurahi sana umefanya hiki kitu. Sasa tulikuwa na mtoto mdogo pale wa miaka 3.
Ndio.
Mm.
Alipoona tu mamake amemaliza kunihagi na yeye akaja akanihagi.
Okay.
Nikasema, safi sana. Sasa tumetoka tumefika njiani kwenye gari, nikaa namwambia mke wangu, hivi ilikuwaje pale? Akasema ile ndio natakiwa tuwaonyeshe watoto mara nyingi ili wajue kwamba kuna maisha ya namna ile.
Hiyo.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo tukianza kufanya hivyo kwenye ngazi ya familia, hata kuanzia leo kwamba familia iende mahali fulani kafanye hiki na hiki, tutapunguza sana hizi tabia za kuona leo ndio siku ya kufanya mambo ya hovyo, leo ni siku ya kupigana
Yeah. Yeah.
Mm.
vibuti, leo watu wanataka kukomoa watu, wanatuma message mbaya na vitu kama hivyo.
Kuachana. Yeah.
Kwa hiyo tubadilishe mtazamo kwa kuanza kutengeneza kitu kipya kuanzia kwenye familia zetu. Yaani ikiwezekana hata ninyi leo mtengeneze mfumo wa kuifanya Valentine katika namna ya tofauti.
Okay.
Hata rafiki zako akikuuliza, vipi mbona sikuoni huku, naambia niko na familia yangu leo.
Ndio. Yeah.
Naambia kumbe Valentine ni siku ya familia. Naambia kwangu mimi ni siku ya familia.
Yeah.
Pengine mwakani wanaweza na wao wakafanya hivyo na tukabadilisha mtazamo.
Wakafanya hivyo.
Yes.
Yaani kweli na kumekuwa na hali ama kuwa rangi nyekundu inatumika sana siku hii ya leo. Kwani rangi nyekundu inamaanisha nini?
Ukiangalia kihistoria, Valentine inazungumzwa kuwa kulikuwa kuna kitu kinaitwa rose.
Yeah. Okay.
Na kuna tafsiri nyingi kwenye huko kwenye mitandao na nini. Kwa hiyo na watu wa kitu kinapoanza watu wanaangalia vitu vingi sana.
Ndio. Yeah.
Wakati tukio, unajua kisaikolojia mtu akiona kitu anahusianisha na, ili kukumbuka lazima ahusianishe na mazingira, lazima pia rangi
Yeah.
Ndio.
zihusike, lakini pia tarehe lazima ihusike na vitu kama ndio maana hata maadhimisho mengine tunayofanya ya siku zingine kuna tarehe inahusika, lakini pia kuna rangi zinaweza zikawa zinahusika.
Ndio. Ndio. Ihusike. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ile ilianza kwa sababu rose ni ua.
Ndio. Okay.
Tafsiri yangu mimi naona kwa nature ya hiyo kitu ilianza katika namna hiyo. Sasa watu wakizungumzia Valentine wanazungumzia rangi nyekundu.
Nyekundu. Okay.
Lakini ukiangalia rangi nyekundu ina tabia tofauti tofauti.
Yeah.
Inaweza ikaonyesha ni ushindi katika namna fulani, lakini pia inaonyesha ni upendo katika namna fulani, upendo wa kujitoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafikiri hii asili yake inaweza kuwa ni kitu kama hicho. Ila mwendelezo sasa ndio huu unaoendelea sasa hivi.
Ndio.
Unakuta sasa hivi leo watu wameposti wamevaa nguo nyekundu na nini na vitu kama hivyo. Na kuna mji fulani nishawahi kuishi, ikifika siku moja kabla ya Valentine, wamachinga wote mjini wanauza nguo za kike, hasa nguo za kike nyekundu, na zinanunulika kwa sababu wadada ndio shughuli zao.
Okay.
Sawa, nilitaka kuuliza siku ya Valentine inakuwa ni siku ya kuimarisha kuwa fursa ya kuimarisha fursa ya mahusiano.
Tunaweza tukaitumia hiyo. Nilizungumza pale mwanzoni, ukifanya tathmini unaweza ukawa una lengo la kuimarisha.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukaitumia kama njia ya kuimarisha mahusiano, lakini katika kuimarisha mahusiano kwa namna ya kwamba tunataka nini kitokee baada ya miaka kadhaa ijayo kuhusiana na Valentine. Tunaweza tukaamua Valentine ikawa ni siku ya familia, kwa sababu tunataka kuimarisha mahusiano katika familia.
Ndio.
Na tukiimarisha mahusiano katika familia ndipo tutaenda na tafsiri ambayo ni bora hata kwenye maisha mengine ambayo yatatufanya tuone, yani itakuwa Tanzania ndio nchi pekee labda duniani ambayo Valentine inatumika kama siku ya familia ambayo itaimarisha vitu vingi, hata mahusiano ya kimapenzi yatakuwa katika mtazamo tofauti kidogo.
Mm. Mm. Sawa, na nataka kuuliza swali hili la kuhusiana na wale watu ambao hawana wapenzi. Inaleta athari gani kwa wale watu ambao hawana wapenzi siku kama ya leo Valentine?
Inategemea na tafsiri ya mtu kwamba leo anataka kitokee nini na awe na nani.
Yeah. Okay.
Nimesema ni siku ya kufanya tathmini, na mwanzoni pale nilisema kama mtu hana huyo mtu ambaye anahisi kwamba anampenda,
Yeah.
Ndio.
anatakiwa afanye tathmini kwamba pengine leo inaweza kuwa ni siku nzuri kwake ambaye haitakuwa na maumivu kesho asubuhi.
Yeah.
Si umenielewa?
Ndio.
Ndio.
Inawezekana yeye ndio mtu pekee atakayeamka vizuri kesho kama mambo yatakuwa yameenda kwa watu wengine, yameenda kombo siku ya leo.
Yeah.
Nafikiri leo kwa mtu kama huyo, sisemi kwamba ni lazima kwamba mtu awe na hivyo vitu, awe na wao watu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Mahusiano na upendo ni kitu cha kawaida cha kila siku. Na nimesema mtu akiwa anajipenda nafsini mwake, hata mtu mwingine akikosekana kwenye maisha yake haimuumizi kama mtu ambaye anaamini kwamba wewe ukija kwenye maisha yake ndio unaleta upendo.
Ndio.
Unajua kuna watu wanaamini kwamba, yani ni msichana anaamini kwamba akionyeshwa na mvulana kwamba anapendwa, basi huo ndio upendo.
Okay.
Hajui kwamba upendo chanzo chake ni vichocheo vilivyopo ndani yake yeye binafsi.
Ndio. Ndani yake mwenyewe.
Kwa hiyo tuanze kuamini kwamba upendo unaanzia ndani yangu. Ndio maana nilisema ule mstari wa Biblia kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndani. Nafsi yako.
Yako, ndio.
Kwa hiyo ukiipenda nafsi yako ni upendo namba moja, lakini watu wengine watavutwa na huo upendo ambao uko nao, ambao unaupenda nafsi yako.
Okay.
Na ninafikiri tutakuwa wote mashahidi hapa.
Yeah.
Kiwango chako cha upendo ulionao kwako ndio kiwango ambacho unawapenda watu wengine.
Yeah.
Si umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana, tafsiri ya kawaida inaonekana hivyo, lakini haimaanishi hivyo. Asijisikie vibaya akaumia akasema kwamba mimi Valentine yangu imekuwa mbaya kwa sababu sina 1 2 3.
Okay.
Maisha lazima yaendelee hata kama hauna hiyo 1 2 3.
Hauna.
Yes.
Sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, nipende kukukumbusha tu mdhamini anayetupa nguvu ya kuwa humu ndani si mwingine ni huduma ya Mlima Moria Ministry iliyopo maili 6 chini ya mtumishi wa Mungu Gideon. Kama unatokea mkoani Arusha, unashukia kituo cha mashine, mbele kidogo kuna barabara ya Gideon, pia utaona bango kubwa ambalo limeandikwa Mlima Moria Ministry. Lakini pia kama unatokea Moshi mjini, pia unaweza kushukia mashine ukarudi nyuma kidogo ukakuta barabara imeandikwa barabara ya Gideon au bango kubwa lililoandikwa Mlima Moria Ministry. Siku za huduma mahali hapo ni siku ya Jumatano saa 7 mpaka saa 11, lakini siku ya Ijumaa saa 7 mpaka saa 11, bila kusahau siku ya Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Maji haya ya uzima yanapatikana ndani ya huduma tu, huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote ila katika huduma hiyo. Kwa nini siku ya Valentine Day watu wengi wamekuwa wakidauti kupewa zawadi?
Kupewa zawadi ni namna mtu anavyoelezea kile ambacho hisia aliyonayo ndani.
Ndio.
Ndio maana hata kwenye Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukaona upendo wake Mungu kwa wanadamu, zawadi yao ilikuwa ni kumpa mwana wa pekee.
Pekee. Okay.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo maana yake ni kwamba mtu anaweza kuelezea hisia aliyonayo kwa kutoa kitu fulani.
Okay. Kitu.
Lakini kutokupewa kitu haimaanishi sio kiwango cha upendo hakiko sawa. Sisi tumeelewana?
Okay. Ndio.
Watu wengi wasifikiri kwamba zawadi ndio inamaanisha kiwango cha upendo, lakini kuna mtu anaweza asikupe zawadi, kumbe anataka kuone kwamba wewe unataka zawadi au unamaanisha upendo. Sio, umenielewa eh?
Okay. Ndio.
Kwa hiyo of course upendo ni gharama katika kuufanya, katika kuwajibika, lakini watu wengi wametengeneza kwamba huo ni ulazima.
Yeah. Ndio. Yeah.
Yaani wanalazimisha kwamba mimi mtu asipofanya hiki basi anipendi. Basi na wewe mwenyewe huna upendo, kwa sababu tunatakiwa pia tupeane, sio kutoka upande mmoja peke yake.
Anipende. Yeah.
Kwa sababu kama mimi napenda na tunapendana, lazima kama unaleta na mimi nitaleta. Lakini kama huleti, kwa nini mimi nilete?
Ndio.
Kwa sababu ni give and take.
Okay.
Kwa hiyo kama ni give and take, na tatizo la watu wengi liko hapa kwamba watu wengi wanaamini kwamba mimi ndo natakiwa nipendwe.
Yeah. Ndio.
Yaani hakuna uhusiano wa kupendana.
Okay.
Kuna mimi natakiwa nipendwe.
Nipende.
Na kiu ya kupendwa nimesema inasababishwa na mtu binafsi kuto kujipenda.
Yeah.
Na ukiona mtu anaulizia anasema mimi sipendwi, tatizo sio kwamba hapendwi, tatizo ni kwamba hana kichocheo cha ndani kinachomfanya ajisikie anapendwa. Kwa
Napendwa.
Ndio.
sababu upendo ni hisia ambayo una vichocheo vinavyotoka ndani yako. Kwa hiyo zawadi ni sehemu ya kuadhimisha hicho ambacho mtu anacho.
Okay.
Lakini pamoja na hayo inaweza ikawa sio lazima, kwa sababu Mimi naweza nikaa namaanisha nampenda mtu, lakini kwa wakati huo cha kumpa mimi sina kwa kiwango kile ambacho mimi natarajia.
Okay.
Sio, umenielewa? Lakini kuna wakati nafanya.
Yeah.
Ila inaweza ikatokea leo Valentine sina uwezo wa kufanya. Haimaanishi leo sijafanya Valentine basi sipendi.
Yeah. Okay.
Lakini pia unatakiwa kujua kwamba kuna chachu ambayo unatakiwa uiweke ndani yako, uweke ndani ya huyo mtu mwingine ili kuona na yeye kwamba kuna kitu anawajibika kufanya.
Yeah.
Fikiria mtu ambaye anapokea kila siku.
Yeah, toy.
Fikiria mtu ambaye anapokea kila siku. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anafundisha akasema, maisha yako ambavyo pumzi ya binadamu ilivyo, huwezi kupumua kwenda kwa nje mara 20 utapata changamoto.
Ndio.
Na huwezi kuvuta pumzi kuja ndani mara 20 bila kutoa, itakuwa changamoto, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Na mara nyingi ukivuta kutoa nje unarudisha ndani, si ndio? Kwa hiyo ni nenda
Yeah.
Rudi.
rudi, nenda rudi.
Rudi. Nenda. Rudi.
Ndio.
Kwa hiyo maisha ya pumzi ya upande mmoja, hicho ni kifo, si haiwezekani. Kwa sababu tukiamua sasa hivi tukisema kwamba tuanze kupumua tu hapa kuingiza hewa ndani bila kutoa nje, sio kweli.
Mm. Ndio.
Na ukishaona kwamba wewe anakupa tu wewe hautoi, maana yake ni kwamba yeye anakuonyesha kwamba kuna sehemu anafanya ila wewe hauwajibiki.
Yeah.
Lakini mimi nikikutana na mtu ambaye mimi nampa na yeye ananipa, huyo naweza kufanya naye mahusiano. So hata biashara ndivyo inavyofanyika.
Okay. Yeah.
Huwezi kukuta wafanyabiashara wana mahusiano ya kibiashara ila mmoja tu ndo anatoa bidhaa anampa mwenzie.
Yeah.
Hapana. Mimi nikikupa bidhaa wewe unanipa pesa.
Naona
Mimi nikikupa pesa wewe unanipa bidhaa, tunapeana.
bidhaa.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo lazima tujenge utamaduni wa kutoa. Na nadhani ni mila, ni tamaduni za Kiafrika kuamini kwamba mtu akikupa tu ndo anakupenda.
Yeah.
Hata wewe mwenyewe onyesha kwamba umeappreciate anachokupa.
Ndio.
Toa kile ambacho. Na hakuna mtu ambaye hana kitu cha kutoa.
Yeah.
Sasa kuna watu hawana kitu cha wanaamini kwamba hawana kitu cha kutoa kwa sababu yani hata ukimpa baada ya kusema asante anaangalia ukubwa wa zawadi uliompa.
Yeah.
Anaanza kusema yani Valentine yote unaniletea nani, unaniletea ua, mimi nilikuwa natarajia utanifanyia 1, 2,
Huwa.
Eh.
3. Hapana. Ukubwa wa zawadi ya mtu kwako ni kiwango cha moyo alionao katika kutoa.
Ndio.
Kuna watu wana vingi lakini hawawezi kutoa, lakini kuna watu wana vichache wanaweza kutoa.
Okay. Yeah. Wanaweza kutoa.
Yes.
Sawa, na ni njia gani ambazo nzuri tunaweza kuzitumia katika kusherehekea siku hii ili kukwepa hii kutoa, kupokea?
Mimi narudi pale pale, tufanye tathmini ili tujue njia zetu sahihi za kufanya hiyo siku iwe siku ya maana ni zipi.
Ndio.
Nimesema nenda kakae na familia, kwa sababu ukienda kukaa na familia utajenga familia ambayo miaka 10, 15 ijayo tutakuwa na watu wanaosherehekea Valentine kifamilia. Kwa hiyo mimi niseme hii ni siku ya kufanya mageuzi kwenye masuala mazima ya Valentine.
Okay.
Na tofauti na kifamilia, labda nyingine ipi ambayo tunaweza tukaitumia? Labda mtu anataka kuwa na mpenzi wake tu, labda wawili tu.
Nyingine ni kwamba lazima kama unakaa na mpenzi wako utathmini kwamba haya mapenzi ni kwa ajili ya nini. Kwa sababu unaweza kuwa unatengeneza tatizo la afya ya akili lijalo.
Okay.
Si umenielewa? Yaani leo unaweza kama unatengeneza tatizo lijalo ambalo wewe haulijui.
Ndio. Okay.
Mara nyingi mimi nawaambia vijana usianzishe mahusiano kama hujui yanaishia wapi. Kwa nini? Kwa sababu wengine wamefika mahali wamekata tamaa kwenye maisha ya mahusiano kwa sababu
Okay.
Ndio.
walijiingiza nyakati ambazo sio sahihi, lakini wakakutana na watu ambao sio sahihi. Kwa hiyo wakatengeneza mtazamo hasi wa kwenye mahusiano, lakini kumbe walikuwa tu wanataka kujaribu kujua mahusiano ni kitu gani.
Yeah.
Kwa hiyo sio vibaya ukikua ukiwa una observe, ukiwa unaangalia watu wanavyohusiana, wanahusianaje, unasikiliza changamoto zikoje na unajifunza.
Yeah.
Lakini sio tunaingia kwa sababu watu wameingia na wewe unaingia, mwisho wa siku unakutana na tunasema ni trauma, unakutana na maumivu yaliyo ya nafsi ambayo ukifika umri labda unataka kuoa, tukianza kukuambia habari za kuoa, wewe una makovu ya kutosha, umeshajeruhiwa vya kutosha kiasi
Mm.
Ndio.
ambacho unatamani kwamba maisha ya ndoa yasiwepo. Kwa hiyo ni tathmini kwamba leo uangalie watu wengine wanasherehekea vipi, alafu kesho ukiamka utaangalia kwenye mitandao ya kijamii utaona kilichotokea kwamba kumbe na mimi jana ningejishirikisha na hili swala lingekuwa na changamoto.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna hatutakiwi kufanya kama wanavyofanya watu wengine, tunatakiwa kufanya katika namna yetu ambayo tunafikiri itatusaidia kwenye maisha yetu.
Yeah.
Sawa.
Ndio, mtazamaji wa Gift Online TV, kipindi hewani ni Live Theater, maisha na upasuaji, ambao tunakwenda kuzungumza. Tumeshazungumza mengi na bado tunaendelea kuhusiana na masuala mazima ya Valentine Day. Uwanja ni wa kwako kutuma comment, kuuliza chochote ambacho unatamani upewe ufahamu kuhusiana na siku ya leo Valentine Day. Sasa imekuwa ni sana sana ni upande wa watoto wa kike kwamba usipompa zawadi mahusiano yameishia hapo. Anaamini kwamba haumpendi, kuna mtu mwingine umempa zawadi. Watu kama hao unamshauri vipi?
Hawa wana changamoto kwa sababu unajua changamoto nyingi zinaanzia kwenye namna tunavyofikiri.
Ndio. Yeah.
Ukifikiri kwamba kuna mtu mwingine amepewa, utajenga picha ya huyo mtu aliyepewa.
Yeah.
Na tunasema fikra ndio kila kitu.
Ndio.
Unajua mtu anayefikiri kwamba sijapewa zawadi kwa sababu kuna mtu amepewa, ana uwezo wa kutengeneza doti za kuamini kwamba kweli kuna mtu amepewa.
Yeah. Amepewa. Yeah.
Lakini kumbe ulikuwa huna cha kumpa.
Ndio.
Si umenielewa eh?
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni tatizo la namna fikra za mtu zilivyo.
Ndio.
Kwamba niwaambie tu wasikilizaji na watazamaji kwamba leo usipopewa zawadi haimaanishi kuna mtu amepewa.
Okay.
Inawezekana huyo mtu ambaye alitakiwa apewe ni wewe na bahati mbaya haujapewa.
Ndio.
Sio tumeelewana?
Yeah.
Kwa hiyo na kama unaona kwamba kwa nini, kama unaamini kwamba amepewa mtu mwingine, kwa nini wewe usitoe?
Ndio.
Yaani wewe safari kama usipopewa, wewe toa.
Yeah.
Alafu huyo mtu ndo utaelewa kwamba amempa mtu mwingine au alikuwa hana cha kukupa.
Cha kukupa.
Au pengine anaweza akasema, mwingine anasema anipe zawadi na kutoka tutoke, si ndio?
Yeah.
Sasa ameshindwa zawadi kutoka, mtatokaje? Sio umenielewa? Kwa
Ndio.
Ndio.
hiyo lazima tuamini kwamba kuna nyakati ambazo mtu unaweza ukakutana na kipimo cha namna unavyoamini hicho kitu kulingana na hali itakavyokuwa.
Yeah. Ndio.
Haujapewa haimaanishi kuna mtu amepewa.
Yeah.
Sasa hiyo fikra ikijengeka kichwani ndio itakuumiza kichwa kiasi ambacho kumbe hata yani utajenga nyumba gorofani, utajenga gorofa hewani wakati hicho kitu hakipo.
Hakipo.
Na hayo ni mashaka ambayo watu wengi kwenye nafsi zao wana hiyo changamoto kwamba mimi nisipopewa maana yake kuna 1 2 3.
Yeah.
Mimi nisipopigiwa simu maana yake kuna 1 2 3.
Yeah.
Kwa nini usifikiri kwamba sijapewa kunaweza kuwa kuna sababu ambayo imesababisha nisipewe?
Ndio.
Ndio.
Ndio hapo tunasema unajitaji kwenye maisha yako ya kawaida kabisa kujenga tabia ya kuwa na fikra chanya.
Okay.
Yaani kwamba simu isipopokelewa haimaanishi nimefanyiwa makusudi kutokupokelewa simu.
Yeah.
Ndio.
Ndio.
Sio wakati wote simu itapokelewa, na sio wakati wote message itajibiwa, na sio wakati wote message itafika kwa wakati.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Yeah.
Siku hizi kuna wakati mtu anakutumia message jana, leo ndio inakuja.
Ndio,
Inafika, yeah.
Lakini wewe ushajenga fikra kwamba huyu mtu hajanijibu kwa sababu kesho ni Valentine na atakuwa na mtu mwingine ndio maana hajanijibu.
Mm. Yeah.
Hapana. Hayo ndio mambo yanawaumiza watu wengi na yanaleta changamoto za afya ya akili kwa kutengeneza picha ambazo hazipo na uhalisia haupo.
Mm.
Kwa hiyo nimuondoe mtazamaji wasiwasi kwamba ndugu yangu, niseme tu inawezekana wewe unavyoniangalia hapo ndio ambayo hutapewa. Usipopewa usitengeneze kitu kingine kwamba kuna kitu kimetokea.
Yeah.
Sawa, umezungumzia swala la mawasiliano hapo. Mawasiliano ni moja ya mahusiano mengi kuvunjika tukienda kisaikolojia.
Tuseme ile kwamba mawasiliano yamejengwa ndio yanayojenga mahusiano.
Ndio.
Mawasiliano. Kwa sababu duniani hakuna mtu anaweza kaanza kuhusiana bila kuwasiliana. Na mahusiano mengi yanaanza kuharibika baada ya kukosekana kwa mawasiliano.
Mawasiliano, ndio. Mm.
Na unaweza ukaona ni kitu ambacho hata mtu asiyeongea ana mtu anaweza kuwasiliana naye mpaka wakaelewana wanamaanisha nini.
Ndio.
Tunasema kuna mawasiliano ya kivitendo na mawasiliano ya kimaneno.
Ndio.
Na hata mapenzi yanaanza kwa mawasiliano. Na ndio maana njia mojawapo inayoweza kufanya mapenzi yasiendelee ni mawasiliano.
Mm. Okay.
Na kama mwanzo wake ilikuwa ni mawasiliano, lazima tujenge tabia ya kuwasiliana ili mahusiano yaweze kukua. Naomba nitoe mfano kwa uzoefu nilionao kwenye mahusiano.
Ndio.
Ndio.
Ukitengeneza tabia ya kuwasiliana, hata mwenzi wako mnakuwa mnakutana kwenye ile point. Yaani kwa mfano mimi naweza nikataka kutuma message, yaani ile nachukua simu yangu nashangaa mke wangu ananipigia.
Yeah. Yeah.
Sio, umeelewa eh?
Ndio.
Ndio.
Na kuna mtu huyu alinifundisha, ni mtu mmoja wa kutoka nje alinifundisha hiyo kanuni, alikuwa bosi wangu. Aliniambia ukitaka kujua kwamba mtu wako mko pamoja, jenga mawasiliano
Mm.
Okay.
yatakayokufanya muwasiliane kwa usahihi.
Mm.
Okay.
Sasa mimi nimejenga hicho kitu na nimegundua kwamba ili ujue pia mwenzako ameondoka kwenye mawasiliano yenu au kwenye mahusiano anaanza kutoka nje ya mahusiano, angalia mawasiliano.
Ndio.
Sio, umeelewa? Ndio maana kuna watu wanaachana bila
Okay. Yeah.
Mm.
kuambizana. Kwa kukata tu mawasiliano, biashara inafanya nini?
Imeisha.
Imeisha.
Yani ni kama chakula kiko jikoni, kimepikwa, kimeenda, kimeenda, kimepakuliwa, kimewekwa mezani, mpaka kimepoa, hamna mlaji, alafu ndio biashara inaishia hapo,
Mm. Mm.
Hapo.
kinaingia uvundo, kimeishia hapo. Sio, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo niseme tu kwamba hata ninyi hapa wawili, kama unataka kuprove na kujua hicho ambacho nachosema,
Ndio.
Mm.
Ndio.
fanya kitu kimoja. Hakikisha kila siku muda fulani unawasiliana.
Okay.
Sawa eh? Yaani tuseme kama ni kila siku saa 4 asubuhi unawasiliana na mtu wako.
Ndio. Ndio.
Iwe ni kwa message, iwe ni kwa kupiga simu.
Mm.
Kwa kawaida binadamu anatengeneza tabia angalau ndani kuanzia siku 21 mpaka siku 90.
Okay. Okay.
Sasa inabidi uwe na consistency, yani uwe na uwezo wa kutengeneza hicho kitu. Yaani ufanye ndani ya miezi 3 bila kukosa. Utaanza kuona kitu kinaanza kuitika. Yaani ikifika saa 4 mpaka saa 4:30 hapo lazima kuwe kuna mawasiliano.
Mm.
Hata kama simu yake imezima.
Okay.
Hiyo kitu inakuwa kwenye ubongo, inaleta hamu ya kupata hiyo. Yaani inakuwa kama mvutaji wa sigara kwamba ikifika saa 4 lazima
Mm.
Lazima avute.
avute.
Mm.
Sio, umeelewa?
Okay.
Ndio.
Ndio.
Tunasema anakuwa na addictive behavior, yani kwamba na hata haya maji ukizoea kutembea na chupa kila siku,
Yeah.
Mm.
Ndio.
utajikuta kwamba huwezi kutembea bila chupa.
Okay.
Kwa mfano mimi nimezoea kutembea na vitu, begi na nini.
Ndio.
Siwezi kutoka ofisini nikaenda sehemu bila. Sio hapa nimekuja na diary.
Ndio.
Yeah.
Haimaanishi singeweza kuja kwa sababu hakuna kitu nilichoandika humu, lakini nimebeba kwa sababu nimezoea kutembea na hiyo diary.
Mm. Umeshazoea. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ukitengeneza hiyo tabia ya mawasiliano utakuja kugundua kwamba kila ikifika huo muda kuna kitu lazima kifanyike.
Mm.
Mimi nimekuja kuona na ilikuwa inanisaidia sana wakati ule sijaoa na nina date na mtu, kumjua kwamba huyu mtu
Ndio.
Mm.
niko naye pamoja au sasa hivi ameshahama frequency. Yaani mawasiliano iko kama ni TV au radio, kuna frequency.
Okay.
Haziwezi kuingiliana.
Mm.
Lazima kila point iende kwenye point yake.
Frequency yake, yeah.
Sio, umeelewa? Kila
Ndio.
Ndio.
moja lazima iende kwenye njia yake.
Mm.
Sasa ikihama, maana yake inatengeneza mawasiliano upande mwingine, kwa sababu kila mtu ana namna anavyowasiliana.
Ndio.
Yeah.
Kuna mtu anawasiliana mchana tu, kuna mtu anawasiliana usiku tu.
Mm.
Kwa hiyo akimtengenezea usiku tu, wewe ni mchana tu,
Yeah.
Mm.
lazima ahame ahamie kule.
Okay.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo mawasiliano ni nyenzo muhimu sana ya kujua kwamba tuko pamoja.
Ndio.
Na ndio maana moja ya kitu kitakachotokea leo kwa watu ambao wanaichukulia Valentine katika namna tofauti.
Yeah.
Si tumesikia hapa kuna watu wamesema simu itakuwa haipatikani.
Eh.
Mm.
Si umeelewa eh?
Mpaka Jumatatu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo maana huwa tunawasiliana kwa simu. Kwa hiyo angalau hizi siku 3 simu
Eh.
Mm.
itakuwa ifanye nini?
Haipatikani.
Haipatikani.
Haipatikani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mawasiliano yatoka. Lakini kwa yule ambaye amezoea kwamba huwa hawawasiliani, hata wasipowasiliana leo haitamuuma, kwa sababu jamaa bwana anakaga siku 3 ndo anajibu message.
Yeah. Haina shida. Yeah.
Lakini kwa wale ambao wamezoea kila siku kila wakati,
Mm.
mawasiliano leo tu yatasema yote. Yeah.
Sawa, unatoa ushauri gani kwa jamii kwa ujumla kuhusiana na siku hii ya Valentine?
Mimi niseme tu kwamba tuifanye kuwa siku ya kitaifa ya kufanya tathmini ya mahusiano yetu.
Ndio. Okay. Okay.
Na tathmini hii tuifanye katika level ya kuanzia level ya familia.
Ndio.
Kwamba tutengeneze vijana au familia ambazo ikifika Valentine zinatengeneza mfumo kwenye familia zao kwamba tufanye nini ili tuweze kufanya kesho ya watoto wetu au vijana wetu iwe kesho bora. Kwa hiyo mimi nafikiri tufike hapo, tutakuwa tumesogea sana kuliko tunavyoenda sasa hivi.
Ndio. Okay.
Leo hii kuna vitu vingi sana vitatokea na vingine matokeo yake tutakuja kuyapata baadaye ambayo ni mabaya.
Yeah.
Si umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo leo watu watasababisha msongo wa mawazo kwa watu wengine, wao wenyewe watajisababishia msongo wa mawazo.
Ndio. Yeah.
Sasa kuliko baadaye tuje tuanze kuingia gharama ya kuanza kutreat huo ugonjwa, ni bora leo tufanye kuwa ni siku ya tathmini ya masuala mazima ya mahusiano na familia kwa ujumla, ili Valentine yetu ya Kitanzania iwe ya tofauti kabisa.
Ndio. Ndio.
Sawa, lakini swali la mwisho tunaenda tamati ni kwa nini wadada wamekuwa kipaumbele sana, wameweka mbele maua, kupewa maua? Yaani anaamini kwamba Tobi leo akimpelekea mtu wake maua, yani hapo amemaliza, ameridhika sana maua. Kwa nini inakuwa hivyo?
Nafikiri inategemea na kila mtu, umekuwa wapi, umekuzwa na nani.
Yeah. Okay.
Unajua kuna watu maua hayana thamani, ila kwa sababu ya usasa wanavyoona kwenye mitandao ya kijamii na nini.
Yeah.
Unajua kuna maeneo ukienda leo huwezi kusikia hata mtu anazungumzia kuhusu Valentine.
Yeah.
Watu wana mambo, wana heka heka zao, maisha yanaendelea.
Ndio. Yeah.
Lakini huku mijini kwa sababu ya mitandao ya kijamii, usasa na nini, ndio unakuta watu wanakimbizana hayo maua na vitu kama hivyo.
Mm. Yeah. Ndio.
Na niseme tu kwamba nilisema pale mwanzo kwamba kila mtu anatakiwa atazame kulingana na anavyotazama.
Yeah.
Lakini niseme tu kwamba sio lazima unavyotazama wewe na watu wengine watazame vivyo hivyo.
Hivyo.
Ndio.
Yeah.
Lakini pia tusiamini sana kwenye tunasema mob psychology. Yani usiamini vitu vyako kufanyika kwa sababu watu wengine wanafanya katika namna.
Wanafanya. Okay.
Utakuwa unakuwa disappointed kwenye maisha kwa sababu wewe hali yako haiko hivyo, unalazimisha iwe hivyo, utasababisha watu wengine wapate msongo wa mawazo, wajione hawana thamani kwenye siku ya leo, wakati wewe una mahitaji yako binafsi.
Yeah. Yeah.
Kama unaona mtu hajakununulia maua, nenda kama pale Moshi mjini kuna sehemu wanauza maua, jinunulie.
Okay. Yeah.
Ndio.
Okay.
Usisubiri mpaka mtu akununulie, au sio?
Yeah.
Na hata ukinunua, ukipiga nayo picha ukaposti, watu hawatajua kwamba umejinunulia, watajua
Yeah. Umejinunulia. Yeah.
Ndio kweli.
umenunua, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo tusifanye vitu kwa miemko, kwa sababu hii siku ni moja tu, lakini maisha yetu kuna siku nyingi zinaendelea hapo mbele.
Yeah. Niendelevu. Yeah.
Si umeelewa? Kwa hiyo tusiishi katika miemko, tuishi katika uhalisia wa maisha yetu.
Ndio. Okay.
Yaani kama mtu wako hawezi kukununulia maua, usikasirikiane naye leo kwa sababu hajakununulia maua. Wewe angalia maisha yenu yanaweza kwenda bila maua.
Yeah. Okay.
Kama yanaweza kwenda bila maua, basi yaendelee bila maua.
Sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Nikwambie tu endelea kufuatilia Gift Online TV kwa mengine mengi. Kwa heri.